Ni kanisa, vitunguu saumu vinakuhusu, nyanya inakuhusu. Na siku moja tutakuja hapa tunaona macho ni mekundu, unasema pastor anaumwa macho, kumbe vitunguu saumu vilisha kuivisha macho. Kaungwe. Lakini nakwambia kama hautalijua neno utaungwa sana, na mwisho wa yote wa kuungwa ni kuathirika. Nalihubiri neno, naihubiri Injili, na Injili si vitu vinavyoshikika. Injili ni imani, inapatikana kwa imani, inatafutwa kwa imani. Napewa mpaka nguo, hamjui zimenunuliwa wapi. Ukilala utavaa hii. Hapo wakati wanagawa wamesimamiwa, tagawa hii. Usiku ukitaka kulala unaivaa. Acha sasa uanze kuota nyoka inakukimbiza. Mnaamka hapo roho iko puku puku puku, ni nini? Nyoka nyoka. Ulichokivaa si nyoka. Kanisa la Yesu halieleweki leo. Watu hawalielewi. Limekuwa na mchanganyiko. Tumemchanganya Yesu kama vile tunavyoweza kuchanganya maharage pamoja na mlenda. Tunamchanganya. Hatuelewi washirika wanaishije. Paka inafika wakati washirika wamekuwa vitegauchumi, maakaunti ya watumishi. Hili si kanisa la Yesu halilolijenga hili. Hapana. Watu wanauza mpaka viwanja, watu wanauza mpaka magari. Nikikusikia umeuza lako na nikikosa siku moja utaenda mpaka garage unioneshe, mama langu liko garage, unipeleke na garage, kumbe ulishaliweka poni kule. Ole wako, na ihubiri Injili itakuhukumu mbele ya haki. Ole anayesikia na kuibadilisha kweli ya Mungu kuwa upotovu, ana ole. Sihubiri kwa hasara, ninapanda ili nitakapoulizwa na Baba niseme, Baba, nilisema, nilimwambia. Hakuamini. Aliamini katika vinavyoshikika, hakuamini katika neno lako. Katika Waebrania sura ya 11 hakuamini.